Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna amala al-mu'mini la yanqadhi biinqidai Ramadhan, amali ya mu'min wa kweli haisimami wala haimaliziki baada ya kumalizika Ramadhani. Mu'min wa kweli ni yule ambaye baada ya Ramadhani anaendelea na amali njema. Wa innama yanqadhi bi khuruji ruhihi, na hakika si vinginevyo amali ya mu'min inamalizika wakati ule roho yake ikiwa imetoka, hapo ndio amali imemalizika. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, mwanachuoni Hasan al-Basri amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, inna Allaha lam yaj'al li'amali al-mu'mini ajalan duna al-maut, hakika ya Mwenyezi Mungu hajajalia wala hajaweka amali ya huyu Muislamu, amali ya mu'min kwamba ina muda maalum. Fanya ibada hii kwa muda fulani, kwa muda fulani usiendelee kufanya ibada. Hapana, Allah hajajalia hivyo. Duna almauti, kinyume na kifo. Kifo kikifika ndiyo amali imefanya nini? Imekatika. Sio kama sisi leo tunavyofanya. Ramadhan ndio alikuwa tunajituma, tunafanya ibada mbalimbali. Ramadhani imemalizika tayari, msimu wa kufanya kheri umekamilika na umemalizika. Hapana, Hasanul Basri anakataa. Allah hajajalia kwa mu'min ya kwamba amali yake ina muda fulani, ukifika muda fulani asifanye, duna almauti, kinyume na kifo. Thumma qaraa, kisha akasoma aya ya Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka kikujie wewe kifo. Muislamu anatakiwa aendelee kufanya ibada. Ibada inasimama wakati ule malakul maut amekuja kuichukua roho yake. Sio Ramadhani imemalizika na ibada imefanya nini? Imemalizika. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif libni Rajab, utakwenda kuyapata maneno hayo. Qala shairu, amesema mshairi mmoja, ghadan tuwafa nufusu ma kasabat, siku ya Kiyama ndiyo kesho iliyokusudiwa hapa. Ghadan, kesho, yani siku ya Kiyama, tuwafa nufusu ma kasabat, zitakwenda kulipwa nafsi kwa kila nafsi ilichochuma, kila ulichokitafuta kwenye hii dunia Allah atakwenda kukulipa yauma alqiyama. Wayahsudu zari'una ma zara'u, na watakwenda kuvuna wale waliopanda kile walichokipanda. Kama uliyapanda maharagwe duniani, usitarajie kwenda kuvuna tende yauma alqiyama, utakwenda kuyavuna maharagwe. Nini maana yake? Kama ulifanya amali njema, yauma alqiyama utakwenda kulipwa juu ya mema yako, lakini kama uliyafanya machafu na maovu, yauma alqiyama ndiyo utakwenda kulipwa na Allah jalla fi'ala. In ahsanu ahsanu li anfusihim, wanadamu Waislamu wakiyafanya mema wanayafanya kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Wa in asau fabisa ma sanau, lakini wakiyafanya machafu na maovu basi ni mabaya yaliyoje walioyafanya. Bimaana watakwenda kulipwa juu ya uovu na machafu yao walioyafanya hapa duniani.